Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na video mbalimbali ambazo bwana zimezidi kupostiwa za Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Na hapa bwana wako kwenye jambo hilo la ndoa.
Mashallah. Engineer, bosi, twende sasa, twende sasa. Kiongozi wetu mashallah. Engineer, bosi, twende sasa, twende sasa. Kiongozi wetu.
Na hapa huyu atu akaja akasema raha ya mwanaume uwe mzuri handsome kama Aziz Ki hapo. Huyu akaja akasema kuna mwanamke mkavu hapo, kama hajasikia habari za mama mkwe hamtaki. Jamani. Watu wanamsema sana Hamisa bwana kuhusiana na issue ya mama mkwe kuonekana kama hajarizia, hajaipitisha ndoa. So huyu hapa anasema eti Hamisa ni mkavu kweli kweli, kama hajasikia habari za mama mkwe hamtaki. Huyu akasema kwamba mwanaume unakuwaje mzuri bwana, Hamisa akapendeza mno. Kwa sababu kwamba nasemaje, anasema Mwarabu kapatikana. Kwa sababu kwamba ukiachana na yote wamependezana sana. So wetu wanasema Mwarabu kapatikana, manake Aziz Ki watu wanasema kapatikana. Wengine wanasema eti oh, Hamisa katumia uchawi. Unajua watu ni kama hawaamini vile. Watu walikuwa hawaamini kama Hamisa ataolewa. Sasa kaolewa, manake amewashangaza. Visingizio vinakuwa ni vingi kweli kweli. Mara ametumia uchawi, amemroga Aziz Ki, mara sijui nini nini, maneno ni mengi kibao, ili mradi tu kumchafua dada wa watu. Lakini wala yakasa pia kwamba Aziz Ki na Mobetto mmependezana sana, mashallah. Allah, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika ndoa yenu, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba unahisi nani kampenda mwenzie kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema kwamba mimi naona ni Hamisa ndo kampenda Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba mama yake Aziz Ki angefurahi licha mwanae kuungua mdomo, lakini bado akapata mkwe mrembo kama Hamisa Mobetto. Ajabu kutwa kucha kuchongoa midomo na kuandika ujinga tu kwenye mitandao ya kijamii. Yakasema kwamba Aziz Ki anaona akapata chipsi kumbe bumunda. Kwa sababu kwamba hivi kuna haja gani ya kumsema mwanamke mwenzio kwa ubaya mitandaoni, alafu unasema unatafuta pesa ya halali hapo? Mrudie Mola wako, wala sio katika maisha ya Uislamu. Yakaza pia kwamba hatutaki kujua nani kampenda mwenzake, lakini kikubwa ni wanapendana. Yakasa pia kwamba Aziz Ki ndo kampenda Hamisa. Yakasa pia kwamba mashallah wamependezana sana, pendezana sana, wote wamependana, wote hawaeleweki. Kwa sababu kwamba wamependana wote. Tunawaombea heri na baraka katika maisha yao mapya. Mwenyezi Mungu awalinde katika ndoa yenu. Yakaja akasema, yakasa pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania. Dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasa pia kwamba kaweza, kaweza, kaweza tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hukualikwa Wolper, so tulia. Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu. Ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana, mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndo wachawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Sasa kwamba yani dada, unaonaje Kwamba yani dada unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo. Anasema ni mwendo wa Kasongo weo. Akasema kwamba Jux na Hamisa wamewakilisha vyema taifa letu, safi sana. Yakasema pia kwamba Mungu amjalie ndoa ikadumu. Dada kayaoga sana matusi na dharau, lakini leo Mungu kamheshimisha. Mwanamke mzuri sana Hamisa, dunia yenye duara lake. Alo. Yakasema kwamba ikawa heri kwake. Asante sana Wolper. Wow, congratulations Hamisa. Ubarikiwe sana mtu mwenye roho yako. Nataka kujua jamani, kwani mama mkwe alikuwa hajui mtoto anaoa au wazazi? Hebu acheni bwana, wazazi hebu acheni bwana kuzuia baraka za watoto wenu.